Niko nyumbani. Niko nyumbani. Tembea polepole kwa miradi. Sisi Waluhya tuko sawa. Okay. Mimi nataka niseme ya kwamba watu wa IPOA, tunaona ya kwamba jana polisi walitumia nguvu mingi kutumika kupiga raia, na mimi nataka watu wa IPOA waingilie hii maneno kwa sababu kama mtu amekuwa maandamano na askari amemshika, lazima aende akutane na law. Sheria ya Kenya inasema ya kwamba askari akishika mwananchi ampeleke kwa law, akumbane na law. Lakini hii maneno tuliona jana, maaskari walitumia nguvu mingi. Hasa kuna video ambayo inatambaa ama ambayo imeenda viral. Yule jamaa alikuwa anapigwa na maaskari zaidi ya, I think, maaskari zaidi ya 20 walikuwa wanapiga mtu mmoja. So mimi nataka watu wa IPOA muingilie kati na muambie komanda Bungei, hii ripoti iendee Bungei kwa sababu yeye ndio komanda Nairobi, aajibike na zile magari ambazo zilionekana private na wakaanza kupiga watu marisasi direct. So nataka watu wa IPOA waajibike kwa hiyo kazi, walifanya kazi mbaya, kwa sababu law ya Kenya inasema kwamba kama mtu amepatikana na makosa aenda akutane na sheria, na ukishika mtu hata kama amekuwa kwa maandamano, weka yeye ndani, sheria ikumbane na yeye. Askari hana authority ya kupiga raia jinsi huyo jamaa alipigwa jana. Huyo jamaa alipigwa jana mpaka akajisahau. Imagine maaskari karibu 20 wanapiga mtu mmoja, eh? Maaskari zaidi ya 20 wanapiga mtu mmoja. Mimi nataka niambie watu wa IPOA, narudia, na watu wa nje, maaskari jana walitumika vibaya na waliumiza watu wengi. Kuna watu ambao wako kwa hospitali, watu wengi wale ambao walipigwa risasi, wale ambao walikufa. Na mimi nataka niambie Ruto, unajua mnajaribu kutuonyesha kitu ingine yenye sisi hatutarajii. Bado kuna maandamano na bado mnasema ya kwamba nyinyi ndio mko na kitabu ya wale watu ambao walipiga kura, eh? Mnajua hii kampuni iko registered. Kuna wale walipigia UDA na kuna wale hawakupigia UDA. Tunajua kama mimi nilipigia Azimio na wengi walipigia Azimio. Kwa hivyo mimi nataka kukashifu hiyo kitendo. Namba 2, jana tuliona ya kwamba wakizuia Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya akashikwa, akapelekwa DCI na akaachiliwa. Namba 3, jana kuna wale polisi wale ambao walitumwa kwa Wajackoyah wakiwa na private car na ina number plate na pikipiki mbili. Na mimi nataka nishukuru wale maaskari ambao walikuwa hapo, walifanya kazi mzuri, but ile kitu mnajaribu kufanya si kitu mzuri. Itakuja kujulikana ni wakina nani hao walienda kwa Mheshimiwa Wajackoyah na number plate, gari haina number plate na watu wa pikipiki wawili na wamebebana na wakazingira boma ya Wajackoyah. Tafadhali mimi naomba hivi, tuko tayari kufanyiwa ile kitu mnafikiria mnatufanyia, lakini after all one day one time mtakuja kukumbuka ya kwamba mlikuwa mnatendea watu kiunyama, mnaruli watu kiukatili, saa zile wako njaa. Jana nimeona watu maaskari wamepiga watu sana, maaskari wamepiga watu marisasi, alafu Bungei amesimamia Nairobi. Mimi nataka watu wa IPOA waite Bungei wamuulize hiyo sheria maaskari kuchukua rungu kupiga watu kama nyoka wametoa wapi? Kwa sababu hii Kenya hatuwezi rudi kwa enzi ya Moi. Hiyo ndio kitu ya kwanza Ruto inafaa ujue, hatuwezi rudi kwa enzi ya Moi. Ndio Rigathi Gachagua uko na list ya wale watu walikupigia kura, sisi hatuna. Na ndio sisi watu wa Azimio tunajaribu kutengeneza kampuni yetu, pia sisi tukuwe na kampuni, kwa sababu nyinyi mko na kampuni, sisi hatuna kampuni. Tunataka Baba Raila Amolo Odinga akuja atupee Kampuni. Na the same same watu wa nje waite huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua, wamuulize wakati anapoongelesha wananchi akisema ya kwamba kuna wale yeye ndiye ako na kitabu wale watu ambao walipigia UDA, au anamaanisha nini? Anajaribu kugawa Kenya ama anataka shareholders? Akiongea mambo ya shareholders anajaribu kumaanisha nini? Kwa sababu hii kitu ameongea sasa, hii ni mara ya tatu mambo ya shareholders, hii ni mara ya tatu, but haina shida. Pia sisi siku moja tutakuja kuwa shareholders. Kuna kampuni yetu pia tutakuja kuunda, tukue pia pale na shareholders. Mnapoongea vibaya, sisi tukiongea vibaya, mnatuangamiza. Saa hiyo Moshi ako ndani. Watu wengi wameongea vibaya sana. Kuna watu wa UDA wameongea hata kuhusu mauaji, wameongea live, lakini wanatembea. But Omosh alisema tu baba, enda Russia ulete bunduki, amewekwa ndani. Hiyo inahusika nini? Na kama mnaweka mtu ndani, mbona msiweke ile video yote full venye aliongea ndio mumweke ndani? Kwa nini? Alikuwa na machungu gani? Na pia DCI mpee mtu time ajieleze. Mambo ya kukatakata tu video, kukatakata tu video, alafu mnapewa pesa mnaanza kuattack mtu. Huyu mtu ambaye hana kitu yoyote. Mimi niliwaambia sisi kama vijana, nilisikia mwingine akisema jana ati wao ati tunalipwa. Sisi hakuna mtu anatulipa do, na lazima sheria, katiba inasema ya kwamba kuna sheria ya kwamba number one ana rule, number two anaingia upinzani. Sisi tuko upinzani, na Ruto ulisema we mwenyewe na mdomo yako unataka ile upinzani ambayo iko strong, na sisi tuko strong. Tumeona tu mnatuhangaisha, mnatuwekea DCI, mnafanya nini? After all, mimi kama OKANGA siwezi kuacha kufanya ile kitu inastahili nifanye. Nitaendelea kufanya, nita maintain kupigania wananchi. Mimi siwezi ogopa, kwa sababu mimi najua siku moja nitakuja kulala. Kama nilizika baba yangu nikiwa na miaka 6, mimi najuanga one day one time nitakuja kulala. Kuna watu wamekufa Shakahola, hawakuwa kwa siasa. Kwa hivyo mimi najua ninapopiga siasa, ninaposema nini, mnasema natusiana, one day one time nitakuja kukufa. Hakuna mahali mwanaume anaweza kufia. Hata unaweza kuwa unatembea, unajigonga, unaanguka chini, umecollapse, umeenda. Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto, William Samoei Ruto na timu yako, wakina Bungei, wakina Gachagua, wakina Koome, kwa sababu mmeona mko kwa power. Mkumbuke ya kwamba kuna watu walikuwa kwa power, hata Moi alikuwa kwa power, Waititu wamekuwa kwa power, Total Man alikuwa kwa power, lakini after all mchanga imewakula. Kibaki amekuwa president, amekufa. Moi amekuwa president, amekufa. Kenyatta amekufa. Total Man alikufa. Mimi OKANGA ni nani nisikufe? Jaramogi Oginga, wale walipigania nchi wako kwa mchanga. Kwa hivyo wewe Ruto, kama unataka kutuua, wewe achilia hao ma DCI wako wakuje na private car,